Yesu awalisha watu 5,000. Habari mtoto wangu mpendwa, leo nitakusimulia hadithi nzuri kutoka Biblia. Siku moja, watu wengi sana walimfuata Yesu. Walikuwa wametoka vijiji na miji mbalimbali, wakija kumsikiliza akifundisha. Wengine walitaka kuponywa, wengine walitaka kujua zaidi kuhusu upendo wa Mungu. Idadi ya watu ilikuwa kubwa sana, takriban 5,000. Jioni ilipokaribia, wanafunzi wa Yesu walimwambia, "Bwana, watu hawa wana njaa, wapelekwe vijijini wanunue chakula." Lakini Yesu akawaambia, "Hapana, nyinyi wapeeni chakula." Wanafunzi walishangaa, wakasema, "Tuna mikate mitano tu na samaki wawili." Yesu akawaambia wakae makundi makundi juu ya majani ya kijani. Kisha akachukua ile mikate mitano na samaki wawili, akainua macho yake mbinguni, akashukuru, akavibariki. Alipoanza kugawa, chakula kilizidi na kuzidi, mpaka kila mtu akala na kushiba. Baada ya wote kula, walikusanya vipande vilivyobaki, vikawa vikapu 12 kamili. Mtoto wangu, hadithi hii inatufundisha kuwa Yesu hutujali na hakuna jambo gumu sana kwake. Anajua mahitaji yetu na anaweza kutupa zaidi ya vile tunavyofikiria. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa hadithi ya Yesu aliyewalisha watu wengi. Tunajua wewe hutupatia kile tunachohitaji. Tufundishe kukutegemea kila siku na kutushirikisha upendo na wenzetu. Tunakuomba utulinde usiku huu na utupe amani ya kweli. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Kwaherini.